Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli wakati akilizindua katika hotuba yake ya kuzindua Bunge la 12 Dodoma, aliongelea horticulture kwa mapana na marefu kama kipaumbele cha serikali miongoni mwa sekta za kilimo ambao serikali inakwenda kuwekeza kwa kina ili kuweza kufungua fursa au potential ndani ya sekta hii. Na kama tulimsikiliza vizuri Mheshimiwa Rais alisema kwamba kwa sasa hivi mahali tulipo nchi yetu ni ya 20 katika kuzalisha na kuuza mazao haya ya horticulture duniani. Lakini vile vile aliainisha kwamba kama tukifanya vizuri, yaani serikali pamoja na sekta binafsi, tunaweza kuongeza uwekezaji zaidi kwenye sekta na kufanya sekta yetu ya horticulture ikaongeza tija kubwa katika uzalishaji na kuuza mazao. Lakini vile vile alisisitiza Mheshimiwa Rais kuhusiana na thamani ya mazao, vile ambavyo sekta hii inachangia kwa mapana na marefu uchumi wa taifa letu, kwamba katika muongo mmoja tu mwaka wa 2000, kuanzia mwaka ule wa 2006 mpaka tuseme mwaka 2019 tumeweza kuongeza thamani ya mauzo ya nje kwa takribani asilimia 800. Kwa hiyo utagundua kwamba sekta hii inakuwa kwa kasi sana ukilinganisha na sekta nyingine za kilimo. Mwaka 2015 tuliuza mazao yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 412 na Mheshimiwa Rais alilitaja hili. Lakini ilipofika mwaka 2018-19 tuliweza kuuza mazao yetu yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 779. Lakini nchi yetu ina fursa ya kuuza zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 2 kwa mwaka. Kwa ndivyo vitu ambavyo sisi tunatekeleza ilani ya serikali na tunatekeleza yale ambayo Rais vile vile aliyaongelea kwamba ni muhimu kuendelea kuwekeza na kuboresha mazingira kwenye sekta hii ili tuweze kufikia malengo ya uzalishaji ambao tunategemea. Lakini vile vile ikumbukwe kwamba unapoangalia export ya mazao ya kilimo kwa mapana yake, ikumbukwe pia kwamba sekta ya horticulture inachangia asilimia 38 ya mapato yote yanayopatikana kwenye masoko ya nje yanayotokana na sekta ya kilimo. 38% yanatokana na sekta ya horticulture. Kwa hiyo ni sekta yenye fursa kubwa, ni sekta ambayo kama ikitendewa haki na wadau wote kutoka sekta binafsi, sekta ya umma na wadau wa maendeleo, ni sekta ambayo inaweza ikatoa mchango mkubwa sana kwenye uchumi, kwenye ajira, lakini vile vile kwenye afya ya Watanzania. Kwa hiyo mimi naomba nichukue fursa hii kuarifu tu kwamba tayari tumejipanga ipasavyo sisi kama TAHA pamoja na wadau wetu, na tayari tuna washiriki wanaoeleweka kabisa, wako tayari kuja kushare fursa mbalimbali za kutufanya tuendelee kusonga mbele kama taifa, kwa sababu ni lazima tujifunze wenzetu wanafanya nini, hasa kwenye eneo la market access, yani masoko. Kwa hiyo niwaambie Watanzania wenzangu tu kwamba, ama nitoe wito kwa Watanzania wenzangu ambao ni wazalishaji, lakini vile vile wale ambao ni wafanyabiashara kwenye mnyororo huu wa thamani wa mazao ya horticulture, lakini wale Watanzania ambao wamejikita pia kwenye eneo la logistics, yani usafirishaji, ama wale ambao ni wasindikaji, wale ambao wanaongeza thamani kwenye mazao yetu haya ya horticulture, lakini vile vile na watengeneza sera zetu, wenzetu kutoka serikalini na wadau wa maendeleo. Tafadhali sana tunawasihi mshiriki nasi katika kongamano hili ambalo sisi tunajua kabisa kwamba litafungua fursa kubwa kwa Watanzania na kwa taifa letu kwa ujumla. Kama bado hujajiandikisha kushiriki katika mkutano huu, tafadhali tembelea tovuti yetu ya www.taha.or.tz ili uweze kujiandikisha rasmi na kuwa basi ni mmoja wa washiriki wa kongamano hili, na nina uhakika utapata kitu.